Zikiwa zimesalia takriban siku 8 kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao unataraji kupigwa tarehe 1 mwezi wa tatu uko visiwani Zanzibar kwenye dimba la New Amaan Complex ambao utaukutanisha watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Lakini kubwa kuliko, kutoka Msimbazi leo hii imetoa taarifa kuhusiana na golikipa wao Yakubu Suleimani ambaye kwa sasa wana furaha amerejea mazoezini na mengine mazito sana wameyatoa Simba. Sasa kama unataka ujue ni maneno gani aliotoa Simba na ujumbe gani alioposti Simba, endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, na nikukumbushe tu we kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia na ni mgeni, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media. So kwa kufanya hivyo, ukisubscribe unakuwa umejiunga na familia hii ya michezo. So we kama mwana michezo, kama mwana burudani, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Okay, sasa twende tukaangalie taarifa rasmi kutoka klabuni Simba ambao wameitoa kuhusiana na golikipa wao Yakubu Suleiman, kwani tunajua Yakubu Suleiman alikuwa ni golikipa namba 2 akitokea nyuma ya Musa Pinpin Kamara, lakini Musa Pinpin Kamara baada ya kuumia Yakubu Suleiman akabaki kwenye milingoti mitatu ya wekundu wa Msimbazi. Lakini kwenye fainali za AFCON 2026 kule Marrakesh, Morocco, Yakubu Suleiman alipata majeraha akiwa akiitumikia timu ya Tanzania Taifa Stars kwenye AFCON za 2026, na hivyo basi hayo majeraha yalimweka nje takriban kama miezi 3, lakini leo hii Simba wamekuja kwa furaha kwamba Yakubu Suleimani ameanza mazoezi mepesi, na kubwa kuliko ni kwamba Yakubu Suleiman amesafiri na timu kuelekea Dodoma kwenda kuwavaa Tanzania Prisons kwenye mchezo wa NBC Premier League. Hivyo basi tutarajie mengi sana kumwona Yakubu Suleimani akirejea na milingoti mitatu ya Simba Sports Club ikikaa salama, kwani baada ya kumia Yakubu Suleiman, Simba walilazimika kuingia sokoni kwenda kumtafuta golikipa ambaye anaweza akawasaidia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ambaye wakamsajili Jibli Kasal ambaye kwa saizi ndio anakamata nafasi ya golikipa na yupo kwenye milingoti mitatu ya Simba Sport Club. Lakini ujio wa Yakubu Suleiman utaleta changamoto kwenye namba, kwani kutakuwa kuna Jibli Kasal, kunakuwa kuna Yakuba Suleimani ambao watang'ang'aniana namba. Je, golikipa wako namba moja ni yupi? Tunarudi kwako mtazamaji. Je, wewe unaona golikipa yupi anafaa kukaa kwenye milingoti mitatu baada ya kurejea kwa Yakubu Suleiman na Jibli Kasal? Nani anakufaa kusimama kwenye milingoti mitatu? Au unamshauri vipi mwalimu wa Simba Sport Club Steven Barker? Ni golikipa gani ambaye anaweza kumweka pale kwenye milingoti mitatu na akafiti na akaweza kuimili pressure ya dabi, mchezo ambao utawakabili Simba tarehe 1 mwezi wa 3 2026? Tukutane kwenye comment hapo, na nikukumbushe pia wewe kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, kwani wakati wako ndo hii. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.